World Bank imewaambia Waganda kwamba haitawapa tena mkopo wa aina yoyote yule kwa sababu wamekataa kuruhusu masuala ya ushoga. Hivi ndugu zangu, naomba niulize swali. Uhuru maana yake ni nini? Uhuru si ile hali ya kujiamulia jambo lolote lile pasipo na shinikizo. Hivi Afrika ni huru kweli kujiamulia mambo yake? Ukweli ni kwamba kama huna uwezo wa kutafuta chakula chako mwenyewe, wewe bado hujawa huru. Yaani yule anayekupa wewe chakula bado anakutawala. Na hichi ndicho Wamarekani wanakifanya kwa Afrika. Sijasema kwa dunia, nimesema kwa Afrika. Afrika, Ulaya na Marekani wanaitawala kwa kutumia njaa. Lakini kwa upande mwingine wa dunia wameshindwa, inabidi watumie nguvu, vita. Kama unavyoona Urusi kwamba hawawezi kupeleka njaa Urusi kwa sababu Warusi wanajua kulima na kujilisha wenyewe. China wanaitisha kwa vitisho vya vita. NATO surrounding China. Wachina tayari ni superpower. Yaani Amerika hana jipya kwa China sasa hivi. Kwa hiyo shinikizo la njaa, shinikizo la uhitaji ndilo wa Amerika wanatumia kwa Afrika katika kuhalalisha tamaduni zao. World Bank ni mali ya Wamarekani, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi kuelewa ninachokizungumzia. Anasema ile ni World Bank. Stupid. World Bank is American bank. Ndio maana rais wa World Bank anabe appointed by American president. Kwa sababu mwingine hajui. Sawa. Saudi Arabia haruhusu ushoga, lakini Marekani hawezi kumwambia legal, hebu ruhusu masuala ya ushoga. Kwa nini? Saudi Arabia anaweza kujitafutia chakula mwenyewe. Njaa ni kitu kibaya sana ndugu zangu. Njaa ni kitu kibaya. If ukiweza kucontrol njaa, hakuna kukusumbua duniani. No money if there is no ushoga. Tafunaneni wanaume kwa wanaume, tafunaneni wanawake kwa wanawake, tuweze kuwapa misaada. Njaa ni mbaya sana wa Afrika. Pambana kuishinda njaa Afrika. Wewe unataka kuniambia Tanzania ushoga upo? Kwa nini mama yetu alivyoichukua hii nchi kila siku anakuja anatuambia World Bank wamenipa hichi, World Bank wamenipa kile, which means we are practicing ushoga, lakini we are quiet, we don't speak, hatuongei. I'm sorry, lakini lazima tujue hilo. Hilo lazima tulijue, although haliko publicly, lakini Waganda wameamua kuja openly kwamba hii kitu kwetu haiwezekani, hatutaki, wazi wazi. Njaa tutakwenda kwingine tupata chakula, lakini kigezo cha njaa kisitumike kwa nyie kuhalalisha mambo yenu kwetu. World Bank. World Bank ikikushindwa wanakuja kivita. Afrika bado sana. Mungu ibariki Afrika.